Aliniuliza maswali na amekufa. Wacha nitulie.
Dogo, nini mbaya? Dogo, nini mbaya?
Kuna jamaa nimemwona alafu akapotea, hata sijui ilikuwa vieje.
Amepotea. Amepotea vipi kwani? Sasa dogo sana muulize sana manake ninacho jishiko zangu mimi.
Ah, sahi. Sahi hakuna kulia tena. Na juzi tulipiga mtu tano. Yule jamaa kiniona tena atasifia mbona? Ah. Ngoja nichukue picha ya mwisho hapo. Ah, malizi. Wewe dogo. Dogo. Wewe dogo. Dogo na nini? Umepatwa na nini mbona hema? Wewe dogo. Wewe dogo. Huyo akakaa mwezi mchanga nini? Dogo. Dogo na nini dogo? Dogo na nini?
Ah, tulia. Kuna jamaa mwingine aliniuliza maswali, alafu cha kushangaza nikamwona akapotea, hata nachanganyikiwa sijui nifanye nini mimi.
Yakaja huyo jamaa mwana.
Huyo jamaa kimwona kwa sura namjua. Huyo jamaa akamchawi mchawi, ampotea. Ona kulikuwa kwenye kabro hivi, akaingia hapo ndani ya kabro.
Wanao kali, mimi sijaiona kitu kama hiyo bro. Mimi sijaiona kitu kama hiyo kabisa. Mambo na kupotea sijui nini nini nini. Hiyo mambo sijaiona kabisa. Mimi hata sijaiona hayo mambo kabisa. Sasa mimi hata sijui nitakusaidia vipi. Ukimwona kwa macho za mfahamu.
Eh.
Je, nimsaidie huyu? Nimwache. Ah bro. Hamna namna eh. Twende zetu hivi basi. Kamchekicheke mtu kama tutampata. Ama wewe twende zetu bro.
Tuelekee wapi na huyo mtu ni hatari wewe.
Sasa wewe mtu ataka kusaidiwa tena wewe ndio akimbia tena. Sasa wewe utasaidiwa vipi? Ah. Ngoja nitafute jinsi au namna ya kupumzika. Ah, sikae pale vile. Nimechoka sana. Yaani huyo jamaa ole wake nikutane naye hivi ana kwa ana, ama zake ama zangu, namuua hadharani. Mimi sielewi yani. Jamaa, yaani huyo jamaa nikimkamata hivi, namtoa kizazi mimi.
Kasongo yeye.
Sielewi Utaanzaje anzaje kupotea potea yani. Wao mfanya mtoto mdogo ababaiki yani eh. Mpaka moyo anataka kutoka.
Nani?
Yaani ah! Yaani wakati wote naongea kumbe ile jamaa lenyewe ndio hili.
Kaa hapo. Kaa hapa, si umenikalia.
Nani akae wewe?
Kaa kwanza kwambie kitu, sitoroke, kaa.
Sitaki.
Kaa.
Sitaki.
Kaa hapa ndo tuelewane. Si ukae bro.
Ongea kama mwanaume nataka Mimi nilikuwa dhani nimeketi hapo kwenye jiwe bana.
Kaa bro, kaa.
Wewe umekujaje hapo wewe? Wewe mpididi nini wewe?
Njoo ukae tuongee.
Sikai mimi hapo. Wewe kama utaongea uongee, kama hutaki.
Njoo ukae, mimi nataka nikupe dawa ili ya kwamba ufaulu ili wajibu yale maswali yangu vizuri.
Dawa, kumbuka ile siku kule nikakuregesha mwenyewe. Kwa hiyo cheki, mimi dawa zako kaa nazo mwenyewe. Mimi sizitaki. Umesikia bro? Dawa zako kaa nazo mwenyewe. Kaa kawape familia yako ama ukunywe mwenyewe. Mimi sitaki cha kujua la nini. Wewe kumbe wewe mwanga kumbe. Wavaa vitu vya Kiislamu hivi kumbe mwanga.
Bro, nimekwambia kaa. Mimi sina nia mbaya na wewe. Wewe kaa nikuelezee.
Kaa na kuomba kwa hisani yako, kaa nikuelezee yaliyojiri leo.
Watu una mchezo wewe. Eti nikae. Kaa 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 nini wewe? Wewe tuongee ama au tuongee?
Si ukae basi ndio tuongee.
Sikai.
Hapo ukae.
Eh, wewe kama utaongea ongea.
Ukae wewe ukae.
Why are you running?
Sasa kile nitakayekutana naye yatoroka yato. Kwa nini yako hakutaka kunisikiza? Alafu cha mbaya zaidi amenikalia na maswali haja yajibu. Wacha naondoke zangu.
Sijamalizana nayo. Ngoja nirudi niende kamuulize maswali. Sijui niende. Ali mtu lenyewe lichawi. Lichawi kuruka. Mimi naliamini vizuri. Oh, ndio ile siku akasema, oh, chukua hii kamba ujinyonge. Sasa hapo ndo nimeamini sasa kwamba ile jamaa sili tulizuri ile. Ngoja nimuulize maswali lakini haina noma. Mungu yupo. Hayuko hapo.
Songo mbona wewe? Mbona wewe?
Sijui atakuwa ameingia au
Mobali na ngai.
pamena sija kamkalia kweli tena hapa. Hayupo. Wasiwasi wa nini? Sasa hapa nitafanyaje? Sasa huyu amuondokaje ondokaje na mimi hata sijamalizana naye. Kama limepotea tena ile limtu. Maana mimi silielewi wajua. Ah. Sijui atakuwa ameenda wapi huyu. We bro. Sijui kama atakuwa na
Hivyo ulivyo, umejifanya mjanja sana, kumbe warudi katika haya maeneo yenye nilikuwa hapa. Sasa leo utaniambia maswali yako yote, mpaka ile siku uliyopotea. Leo nakugaragaza mchana kweupe, sijui kwamba kuna nini wala nini. Sasa angalia, umwangalia nani? Tulia. Swali la kwanza. Alafu mbona hulii sasa? Si ile siku nikuacha walia wewe.
Lie nini mwanangu? Wajua juzi tulipiga mtu tano bila hata sumu, yani tano kavu. Yani hapa leo nina furaha mwanangu. Hata hapa leo nenda nunua simu mpya hii, nenda itupa hii. Nanunua kubwa ile ya kufanya fanya hivi kidole, sijui afanya fanya paka paka mate hivi. Afanya fanya hivi. Hiyo ndio naitaka mimi. Sasa semaje mwanangu?
Wewe. Yaani mimi nakwambia kuhusu maswali, waangalia simu, sijui kidole, paka paka mate alafu kavu. Unajua maana ya kavu wewe?
Kavu kavu, yani ile kavu, yani mtu amepigwa tano kavu.
Kavu vipi wewe utanipiga tano vipi kavu mimi mume mwenzako kavu vipi?
Si maanishi hivyo, yani kupiga mtu tano mabao.
Basi mimi ndo mtu wanipiga vipi kavu wewe, wanipiga vipi kavu?
Yaishe basi hayo.
Yaani wewe bro, ile siku nilikuacha kwa nichukulia mimi easy sana, si ndio?
Ah, bro, samee bro, samee, samee.
Na kusamea vipi maswali yangu kuyajibu? Mimi naondoka na wewe.
Nisamee basi. Ah, bro. Ah, bro, samee, samee, samee.
Na swali moja tu ukifaulu hilo na kuachilia. Ukilikosa mimi naondoka na wewe. Kule kwetu ujinini hakuna damu.
Ah, bro.
Leo nataka damu ya mtu.
Mama nimeponza, nimeponza.
Swali la kwanza. Wewe ukiniangalia hivi nilivyo, hivi nilivyo mimi. Nyamaza wale nini? Ukiniangalia hivi nilivyo mimi na Rais Ruto watu wanaje?
Wasemaje? Ai, sili, sili, sili.
Tutafutie kamba jinyonge.
Sili. Wasemaje?
Mimi na Rais Ruto ukituona hivi mtu na ndugu yake ama na ndugu yake?
Mtu na ndugu yake bro, mtu na ndugu yake bro.
Wewe. Kutoka lini akawa ndugu yangu mimi wewe ni ndugu yangu?
Yesu nipokee, Yesu nipokee, mimi napotea.
There is God o.
Sasa wewe.
Waiba tu.
Ngoja, nyamaza, tulia. Leta shati yako. Hivyo viatu lete maswali yangu ujibu kwa lete. Uweza nitolea hii. Wewe. Ya shamba kweli yani. Nimesema na atarudi mwenyewe. Mbona amerudi? Kwa nini asirudi yani? Mimi ndo kusema dawa zote ninazo. Na nikiongea kitu nimeongea ukweli. Kwa nini asirudi na lazima arudi? Alafu hawa vijana hawa wananichezea sana. Sasa hii nikikutana nao sibembelezi mtu. Namnyoa kweli kweli.
Tena kuna vijana. Tunabembeleza mpaka lini